Wakaazi wa Namanga, kaunti ya Kajiado mpakani Tanzania, wanaendelea kuishi kwa hofu kufuatia msambao wa COVID-19.
Kutuambia tunawe mikono, Tanzania hawana hiyo taarifa. Kutuambia tuvae barakoa, Tanzania hawavai. Wanaingia vile wanataka, wanatoka vile wanataka.
Vilevile, wakaazi hao wanasema kuwa hawajaridhishwa na jinsi serikali ya Kenya inavyoendesha shughuli mipakani kudhibiti maambukizi zaidi ya virusi vya corona.
Tupimwe wote kama Wakenya, kwa sababu pande ile hawatambui sisi, tupimwe na wafunge kidogo kwanza kwa muda, hatujavunja uhusiano.
Pia wamesema wanaishi kwa hofu sana, kwani madereva wa masafa marefu wanatangamana na watu wakingoja matokeo ya vipimo vyao.
Watu wamekaa hii Namanga tangu akiongojea kipimo, amekaa karibu wiki mzima, amelala maloji hapa, amelala, amekula kwa hoteli, amekaa pamoja na watu.
Baadhi ya wafanyabiashara kutoka Tanzania wana hisia tofauti kuhusiana na swala la mpaka.
Hii mlima hawezi kutembelea mwenzake, lakini sisi tunatembeleana. Mi nafanya biashara kuuza roro na banana na mahangaiko. Kenya imenilisha watoto, Tanzania imelisha watoto wa Kenya. Naomba tupendane.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.